Mwaka wa 1571 hatima ya Ukristo ilikuwa hatarini. Jeshi kubwa la Waturuki lilivuma katika bahari ya Mediterania likitishia kuifunika Ulaya kwa giza. Lakini katikati ya Roma, sala ya unyenyekevu ilipanda mbinguni, Rozari Takatifu. Vita vya Lepanto havikuwa tu mapambano ya mataifa, vilikuwa vita vya kiroho. Papa Pius wa tano akijua mipaka ya panga na mizinga, aliwaomba waumini wasali. Ulaya nzima rozari zilinyanyuliwa, Ave Maria zilisemwa na mioyo ikamgeukia Bikira Maria. Don Juan wa Australia aliongoza muungano mtakatifu, yaani jeshi la Wakristo. Wakiwa wachache na dhaifu kijeshi, waliingia katika ghuba ya Patras wakiwa na ujasiri, si kwa nguvu zao, bali kwa msaada wa Malkia wa mbinguni. Oktoba 7 mwaka 1571, mapambano yalianza. Bahari ilivuma, anga likawa jeusi na vita vikachacha. Lakini jua lilipotua, jambo lisilowezekana lilitokea. Jeshi la Wakristo lilishinda, tishio la Waturuki likavunjika. Papa Pius wa tano aliposikia habari hizo, alilia sana kwa furaha. Alijua ushindi haukuwa wa binadamu, bali wa Mungu kupitia maombezi ya Bikira Maria. Alitangaza Oktoba 7 kuwa sikukuu ya mama yetu wa ushindi, baadaye ikaitwa sikukuu ya mama yetu wa Rozari. Leo dunia inakabiliwa na vita vya aina tofauti, machafuko ya kiroho, mmomonyoko wa maadili na hofu, lakini silaha ni ile ile. Rozari si ya kale tu, ni upanga, ni kamba ya wokovu, ni kifungo kinachotuunganisha na mbingu. Wakatoliki, msidharau nguvu ya sala, msimsahau Malkia anayepigana kwa ajili yenu. Chukueni rozari yenu, mwiteni mama yetu, na kwa imani, ujasiri na upendo, angalia mbingu ikitenda.